Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba na ile orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu klabu ya soka ya Simba tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa klabu ambayo imedhamiria kufanya mambo makubwa katika dirisha hili kubwa la usajili, hususan kusajili wachezaji wazuri ambao moja kwa moja watakwenda kukiboresha kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kurudisha yale makali ambayo yameweza kupotea ndani ya kikosi hicho kwa misimu mitatu. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kukujuza orodha kamili ya wachezaji wanaoingia na wachezaji waliotoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, basi wewe kama ni mshabiki wa Nalunyas na unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaamini klabu hii ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri msimu ujao, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie ni mshabiki ambaye unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni klabu yenye mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo comment hapo kudhihirisha wewe ni mwanafamilia wa Simba Sports Club. Pia usisahau kulike video hii kama unaipenda Simba na unafuatilia michezo ya nchini Tanzania. Ngoja tukaifahamu ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kupewa thank you ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka sasa tunavyoongea. Kwa upande wa wachezaji wazao ambao wamepewa neno thank you, yani wameachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wa kwanza ni John Raphael Bocco, mshambuliaji ambaye amestaafu kucheza soka la Tanzania. Lakini nyota mwingine ambaye amepewa thank you katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni beki wa katikati Kennedy Juma. Nyota mwingine ni Shabani Idi Chilunda ameweza kupewa neno thank you ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na Shabani Chilunda, kwa upande wa zawa Abdalla Hamisi, mchezaji anayecheza katika eneo la kiungo mkabaji, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajia kupewa neno thank you ama kuachwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa wamepewa thank you ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nyota wa kwanza ni Luis Jose Miquissone ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa lililopita, lakini nyota huyu ameshindwa kuonyesha kiwango bora na Simba wameweza kumwambia obrigado, yani wamemtakia kila laheri huko aendapo, maana wameachana naye mara baada ya kushindwa kuonyesha kiwango bora. Nyota mwingine ambaye Simba wameachana naye kwa kumaliza mkataba ni Saido Ntibazonkiza Godfather from Bujumbura, ambapo mchezaji huyu tunaona amemaliza mkataba na Simba na Simba wameweza kuachana naye. Nyota mwingine ambaye Simba wamempa thank you ni Henock Inonga Baka Varane, ambapo nyota huyu Simba wameweza kumuuza katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco, ambapo dau linalotajwa kwamba Simba wamemuuza ni dola 200,000 zaidi ya milioni 500 kwa fedha za Kitanzania ambazo Simba wameweza kuzivuna kwa kumuuza mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao wengine wanatarajia kupewa neno thank you ni Pa Omar Jobe, mshambuliaji kutokea Gambia, Will Essomba Onana, mchezaji huyu Simba wanakwenda kuachana naye kwa kumuuza huko Afrika Kusini, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté, Simba wanakwenda kuachana naye. Babacar Sarr, Simba wanakwenda kuachana naye. Na nyota mwingine wa kimataifa ambaye kwa sasa ni pasua kichwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, nyota ambaye amemaliza mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Habari za kuaminika ni kwamba nyota huyu naye pia atakwenda kupewa neno thank you ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao wako salama hawatoguswa, yani hawatotemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wa kwanza ni Aubin Kramo, huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Bila kusahau nyota mwingine ni Ayubu Lakred, golikipa ambaye Simba wana matarajio naye na kuamini kwamba ni miongoni mwa golikipa bora ambao Simba wameweza kumfanikiwa kumuongezea mkataba. Lakini nyota mwingine ni mchezaji Fabrice Luamba Ngoma ambaye alijiunga na Simba katika dirisha kubwa la usajili, Che Malone Fondoh ambaye alijiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili, na Fred Michael Kouablan, mchezaji huyu anakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji watano wa kigeni ambao wanakwenda kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini wengine waliobakia thank you inakwenda kuwahusu. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kukamilisha usajili wao. Tukienda kuanzia kwa upande wa wachezaji wazawa ambaye mpaka sasa wa kwanza ambaye ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Lameck Lawi, beki wa katikati ambaye Simba wamemsajili kutokea Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezaji huyu anacheza beki wa katikati, anakwenda kuchukua nafasi ya beki anayofahamika kwa jina la mchezaji ambaye Simba anaweza kuachana naye ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Kennedy Juma. Kwa hiyo Lameck Lawi ni mchezaji wa kwanza kusajiliwa akiwa ni mzawa. Lakini nyota mwingine mzawa ambaye Simba amekamilisha usajili wake ni Yusuphkagoma. Huyu ni kiungo mkabaji kutokea Singida Big Stars, ambapo Simba wamekamilisha usajili wake na muda wote kuanzia sasa atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba wamekamilisha usajili wa Omari Omari, kiungo huyu wa kukata na shoka kutokea katika klabu ya soka ya Mashujaa ya pale Kigoma, ambapo mchezaji huyu ni Mtanzania kabisa, na Simba muda wote kuanzia sasa watakwenda kumtambulisha mchezaji huyu ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Abdalla Hamisi. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni Bakari Nondo Mwamnyeto, miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake. Mchezaji huyu ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bakari Nondo Mwamnyeto alivutiwa zaidi na ofa ya klabu ya soka ya Simba. Za ndani kabisa ni kwamba Mwamnyeto muda wowote kuanzia sasa atakwenda kutambulishwa kama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne wazao ambao wamekamilisha usajili wa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kimataifa wa kigeni ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota wa kwanza ni mshambuliaji Steve Dese Mukwala. Steve Dese Mukwala ni mshambuliaji kutokea Uganda, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Steve Mukwala ni mshambuliaji ambaye Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake ambaye ameuonyesha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Asante Kotoko. Nyota huyu kuna klabu kutokea Moldova ambayo ilikuwa ikitaka saini yake, klabu ambayo itakwenda kucheza michuano ya UEFA msimu ujao, lakini ameweza kuipiga chini ofa ya klabu hiyo kutoka kwa Moldova na kuamua kujiunga na klabu ya soka ya Simba, akiamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itamfanya kung'aa zaidi na kuweza kuhitajika na vilabu vikubwa katika bara la Ulaya. Kwa hiyo Mukwala ni mshambuliaji ambaye Simba wamemsajili, anakwenda kuvaa viatu vya Pa Omari Jobe ambaye Simba wanakwenda kuachana naye. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni winga hatari kutokea DR Congo, Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni miongoni mwa mawinga hatari kweli kweli, ambapo mchezaji huyu tunaona alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya AS Vita Club. Elie Mpanzu ni winga ambaye ana kasi, anajua kupiga chenga na anajua kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Tunashuhudia katika ligi kuu ya DR Congo iliyomalizika ameweza kufanikiwa kufunga mabao 11. Kwa hiyo Simba wamevutiwa na uwezo wa winga huyu na anakwenda kuchukua nafasi ya Willy Essomba Onana ambaye Simba wanakwenda kumuuza Afrika Kusini huko. Lakini Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa Joshua Mutale. Joshua Mutale ni mchezaji hatari kweli kweli kutokea Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Joshua Mutale akiwa ni raia wa Zambia, nyota huyu tunaona anasifika zaidi kwa kutumia miguu yake yote miwili, yani winga anapiga mguu wa kushoto, mguu wa kulia, na mchezaji ambaye anafunga na kutengeneza nafasi na 1v1 ana uwezo wa kumpunguza adui. Kwa hiyo tunaona Joshua Mutale naye pia amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ni swala la muda kwa mchezaji huyu kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni mchezaji Nathan Fasika Idumba. Sote tunafahamu Nathan Fasika Idumba ni beki wa katikati kutokea DR Congo ambaye amepita katika vilabu tofauti tofauti hapa barani Afrika na katika nchi ya Norway, ambapo tunashuhudia mchezaji Nathan Fasika Idumba alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Cape Town City ya pale Afrika Kusini, ambapo alijiunga na klabu hiyo mnamo mwaka 2021 na mkataba wake umemalizika msimu uliomalizika, na Simba wameweza kuvutiwa naye na kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyo, ambapo Nathan Fasika Idumba anakwenda kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka Varane. Ukimwangalia Inonga alivyokuwa akicheza, anacheza sawa sawa na Nathan Fasika Idumba. Kwa hiyo Simba hapa wanakuwa milamba dume, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga chenga akiwa kwenye boksi lake. Kwa hiyo tunaona Nathan Fasika Idumba ni swala la muda naye pia kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini klabu ya soka ya Simba wapo katika mazungumzo na beki wa kushoto kutokea katika nchi ya Burkina Faso, Valentine Noma. Valentine Noma ni miongoni mwa mabeki ambao wanajua kuanzisha mashambulizi na ni beki ambaye ana kasi na anajua kupiga cross nzuri. Mchezaji huyu tunaona Simba wapo katika mazungumzo naye ili kuweza kukamilisha usajili wake, kwa sababu wanataka mchezaji huyu aende kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo mchezaji huyu tunaona ana kasi na anajua kukaba na anajua kutengeneza nafasi katika ubavu wa kushoto. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya FC Lupopo ya pale DR Congo, taarifa za ndani kabisa tayari ameshasaini mkataba wa awali wa miaka 2 kwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni fullback Valentine Nouma, ni noma kweli kweli anapokuwa uwanjani. Lakini klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe na kuulizia huduma kama wanaweza kumpata Philippe Kinzumbi, winga hatari kabisa anayetumia mguu wa kushoto kutokea pale DR Congo. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba pia watakamilisha dili la kumsajili Philippe Kinzumbi ambaye naye pia ameshinikiza anataka kuondoka katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye Simba naye wanafanya mazungumzo naye ni beki wa katikati Anthony Trabitra, beki huyu kitasa kabisa kutokea pale ASEC Mimosas ambaye naye pia amepata kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tena kwa uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tunaamini klabu ya soka Simba wanaamini wakimpata Anthony Trabitra mchezaji huyu, basi moja kwa moja atakwenda kusaidiana na akina Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji Chema Loni Fondo sambamba na Nathan Fasika Idumba. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wa kigeni ambao tayari kuna wengine wamekamilisha usajili, wengine wakiwa katika mazungumzo na klabu ya soka ya Simba. Tuambie eneo la comment kwa upande wako kwa usajili huu ambao Simba wanakwenda kuufanya. Kwa upande wako, je, wachezaji hao watatosha kuifanya Simba kurudi katika makali? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.